Tumewaita hapa kwa ajili ya kutoa tamko letu kuhusu utekaji na kupotezwa kwa watu na watoto katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, sisi jumla ya wanachama 55 wa mtandao wa watetezi wa haki za kibinadamu Tanzania tuliopo kanda ya Ziwa, Mashariki na Magharibi inayojumuisha mikoa ya Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu na Mara, tunapenda kutoa tamko letu kuhusu matukio ya utekaji wa watu na watoto katika kanda yetu hii. Ikumbukwe kwamba tarehe 20 Julai 2024, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakati anaongea na waandishi wa habari, alikemea matukio ya utekaji na mauaji ya watoto na watu wenye ualbino nchini, na aliwataka viongozi wawajibike kwa kuzuia matukio hayo ya utekaji nchini. Sisi tulifurahishwa na kauli yake dhidi ya matukio ya utekaji wa watu na kupotea kwa watoto, na hasa alipowataka viongozi wawajibike kuanzia ngazi ya chini. Sisi watetezi wa haki za kibinadamu tunaamini kwamba maelekezo ya Rais si tu kwa viongozi wa serikali bali hata kwa viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Hivyo, kutokana na msingi huo, sisi tumeamua kutoa tamko hili kuhusu hali ya matukio ya utekaji wa watoto katika kanda yetu ya Ziwa.
Na ningependa kuwapitisha kwenye hali ilivyo ili muweze kufahamu kwamba matukio haya ya utekwaji wa watu wenye ualbino yakoje kwa sasa. Na hapa tutazungumzia sana kwenye swala la kitakwimu. Kwa mujibu wa takwimu za Jeshi la Polisi, kwa mwaka 2003 jumla ya watoto 73 waliweza kutekwa au mara kuibiwa, na kati ya hao watoto 33 walitekwa kutoka kanda ya Ziwa. Lakini pia kwa kipindi cha mwaka 2005 hadi 2024 yaliripotiwa matukio ya watu 20 ambapo haya yote ni mauaji ya watu wenye ualbino yaliripotiwa, na hali hiyo yote iliweza kuainishwa kwamba matukio hayo yamejitokeza katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Kwa mwaka 2024 ni matukio matatu yameshatokea na kuripotiwa kwenye jeshi la polisi na vyombo vya habari mbalimbali. Sisi tunaamini ya kwamba ukatili dhidi ya watu wenye ualbino unaweka taswira mbaya kwa nchi yetu, na hasa katika wakati huu tunakoelekea kwenye hizi chaguzi, na hivyo kabisa kuonyesha kuwa hakuna usalama kwa watu wenye ulemavu, hususan watu hawa ambao tunawazungumzia sasa. Tukio la kuuawa kwa mtoto Asimwe Noat ni tukio la kinyama na lililopazwa sauti, na kama watetezi wa haki za binadamu tuna haki ya kusimama na kuweza kupaza sauti zetu ili tuweze kupiga vita mauaji ya watu wenye ualbino ambayo yanaendelea kwa sasa.
Tunatoa wito ufuatao. Tunalitaka Jeshi la Polisi la Tanzania ambalo ndio lenye dhamana ya kulinda usalama wa raia na mali zetu kuwajibika na linapaswa kuwa linachukua hatua za kuzuia matukio ya utekwaji ama mauaji kwa watoto nchini. Pia Jeshi la Polisi linapaswa kuwa linachukua hatua mapema na kutoa taarifa kwa umma haraka endapo kuna tukio lolote la kutekwa kwa watoto au watu wenye ualbino. Hatua za haraka zisipochukuliwa huongeza hofu kwa jamii na watu wenye ualbino kuhusu usalama wao nchini. Pili, tunaiomba Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu kumaliza haraka mchakato wa upitishwaji rasimu ya mpango kazi wa taifa wa watu wenye ualbino wa mwaka 2023-24 mpaka 2027-28 ili hatua za utekelezaji ziweze kuchukuliwa. Tatu, tunaiomba serikali hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2024-25 kutenga bajeti maalum ili kuimarisha mifumo ya ulinzi wa watoto na kwa watu wenye ualbino. Hii ni katika ngazi zote kuanzia kitongoji, kijiji, kata, wilaya, mkoa na kitaifa ili kuhakikisha maisha ya watu wenye ualbino yanalindwa na watu hao waendelee kufurahia maisha yao kama watu wengine katika jamii. Nne, tunatoa wito kwa jamii kuripoti watu wote wanaojihusisha na vitendo vya utekaji wa watoto na mauaji kwa watoto wenye ualbino ili vyombo vya ulinzi na usalama viweze kuwachukulia hatua za kisheria. Tano, tunatoa wito kwa jamii pia kuachana na imani potofu juu ya matumizi ya viungo vya watu wenye ualbino kwa kuhusisha na utajiri au kujipatia mamlaka katika ngazi mbalimbali. Tunawahimiza wanajamii wote kusimama pamoja kuibua na kutoa taarifa juu ya watu wote wanaofanya vitendo vya kikatili dhidi ya watu wenye ualbino kwa sababu ya imani za kishirikina. Sambamba na hili, tunatoa wito kwa mashirika ya serikali kuendelea kutoa elimu dhidi ya imani za kishirikina zinazosababisha mauaji ya watu wenye ualbino. Sita, tunapenda kuikumbusha serikali kuwa mapema mwaka 2024 Kamati ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu ya Haki za Watu wenye Ulemavu CRPD ilieleza masikitiko yake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu ufuatiliwaji hafifu kuhusu matukio ya ukatwaji viungo vya watu wenye ualbino na serikali kutowajibika dhidi ya matukio hayo. Kamati hiyo ilisema kwamba kushindwa kwa Tanzania kulaani na kuchunguza mashambulizi dhidi ya watu wenye ualbino ni ukiukaji mkubwa na wajibu wake wa kuwalinda ukiukaji mkubwa wa wajibu wake wa kuwalinda watu wenye ulemavu nchini. Saba, tunatoa wito kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuunda tume huru kwa ajili ya kuchunguza matukio ya utekaji wa watu nchini, na tume hiyo pia ichunguze tuhuma za matukio ya utekwaji wa watu yaliyoripotiwa kwa vyombo vya dola yaliyoripotiwa kwa vyombo vya dola vinahusika katika matukio hayo. Malalamiko haya yamekuwepo kwa miaka mingi, lakini hakuna chombo huru cha kushughulikia masuala haya ambayo yanafichua taswira ya nchi.